Hii manda ama kuelimishana, hakuna uoga na hakuna vita. Tunapambana kadri limuradi tufikishe neno linalostahili. Sina mengi ya kuambia. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sikizeni neno inshallah.
Siku ambayo wanafaa kufanya ibada ni siku ya Jumamosi, lakini wao wanakataa amri ya Jumamosi, wanaenda Ijumaa. Tutatoa kwa Qur'an. Sikiliza kwa makini. Nakaribisha mwalimu, atatoa leo hivi, atatufunza. Leo Biblia inasema siku ya kuabudu, siku ya Sabato ni Jumamosi. Leo watu wa Sunday wakiungana na mfalme ambaye anaitwa Constantine, ambaye alibadilisha Sabato ya kweli akaipeleka siku ya Juma ambayo ni Sunday, wanaungana pamoja, wanakataa Sabato ya kweli, wanaingia siku ya Jumapili, siku ya Sunday, watu wanaenda kuabudu. Leo nataka niwaonyeshe ukweli na mwalimu atatoa ukweli kwamba siku ya ibada ni gani. Maana Waislamu waliomba mada tujue leo siku ya ibada ni gani, siku ya Sabato ni gani. Maana wanaenda Friday, wengine wanaenda Saturday, wengine wanaenda Sunday. Sasa kati ya hizi siku tatu ni ipi kweli ya kuabudu Mungu? Tuko na vitabu hapa zote zitafunua, tuko na hata kamusi itafunua, itasema ukweli. Tuko na vitabu za Waislamu zitafunua, tuko na vitabu za Wakatoliki zitafunua, na pia tuko na maandiko matakatifu yatasema siku ya Sabato ni gani. Usikilize kwa makini. Karibu sana mwalimu, uweze kuendelea na mada.
Aya, asante. Basi tunashukuru kwa mkadima huo ambao umetangulia. Tunaendelea kuwakaribisha na kungojea ndugu zetu Waislamu, sijui wako wapi ama walilala na majiraha jana. Najua kwa dini ya Kiislamu kukubali ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ni kufuru kubwa ambalo waliweza kufanya jana. Inawezekana wameambiwa sasa msirudi hapo maana mlikufuru jana. Lakini wacha tuwashumu, wako njiani ama wameshikwa na mambo wa kadha wa kadha. Bado tunawaita na bado tunawangojea. Maana mada ya jana ilikuwa nzito kwao sana. Na tunazidi kuwangojea maana tunahitaji kujua ukweli mahali ulipo. Sasa Yesu atadumu kuwa mwana wa Mungu milele na wala alipingike kama tulivyoona jana. Nisaidie, kitabu ni cha Yohana 1:34. Maandiko matakatifu yanasemaje? Ni heri watu wakuwe tayari kupokea ukweli kuliko kutetea uongo ambao mwisho utawapeleka moto wa jehanamu. Ni vizuri ukuwe tayari kupokea ukweli. Sikiliza, soma hiyo.
Inasema hivi: nami nimeona, Tena nimeshuhudia.
Nami nimeona. Huyo ni Filipe mwanafunzi wa Yesu aliyekuwepo wakati Yesu ako hai. Anasema nami nimeona,
tena nimeshuhudia,
tena nimeshuhudia
ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu.
Ya kuwa Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Si hao walikuwepo?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Wanashuhudia Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Alafu Waislamu leo wanakuja wanatuambia hapana, Mungu hana mwana. Na maandiko yanasema Mungu ako na mwana.
Ako na mwana.
Tena wameambiwa hivi katika vitabu zao. Hebu chukua hii Qur'ani hiyo ndogo hii. Nisaidie Qur'ani 2 aya yake ya 116, unipatie mafafanuzi yake, maelezo yake. Nipatie Suratul Bakara, inaitwa Suratul Bakara. Yaani sura ya ng'ombe ya yellow. Bakara inamaanisha ng'ombe yenye manjano, ng'ombe ya yellow. Lakini sijawahi ona ng'ombe kama hiyo duniani, labda ikuwe jini. Kwa hivyo kuna sura ya ng'ombe ya yellow kwenye ndani ya Qur'an. Kutu inasema Wakristo wanadai kuwa Yesu ni mwana wa Mungu kama vitabu vyao vinavyosema. Kwa hivyo leo sisi tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu, hatusemi kwa akili zetu, bali tunasoma katika vitabu ambazo zinaaminika na Waislamu. Maana Biblia ilitangulia, Qur'ani ikaja nyuma. Kwa hivyo tunasikiliza Biblia kama shahidi mkuu. Hatuwezi tukasikiliza Qur'an, maana Qur'an iko na itilafu, iko na mgongano, haina jumbe za kuaminika ndani ya Qur'an kama Biblia. Kwa hivyo sio kitabu cha kuaminika kabisa kabisa. Lakini leo kuna watu wamekiamini na wamekienzi.
Lakini ili wapate uzima wa milele wanaambiwa hivi katika Qur'ani 16 aya yake ni 43. Waislamu wakitaka kupata uzima wa milele ama wakitaka kuelewa jumbe ambazo wao hawana ushahidi nao ama hawana evidence inazohusiana ujumbe wao, wanaambiwa wafanye nini? Sikiliza, soma 16:43.
43 inasema hivi: nasi hatukuwapeleka
Nasi hatukuwapeleka watu
kuwa mitume kabla yako, isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia Wayahudi.
soma, ambao Wahai tuliowafunulia wahai. Soma.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu.
Basi Sasa Waislamu wanaambiwa wawaulize wenye kumbukumbu
za vitabu vya Mwenyezi Mungu,
waulize watu walio na vitabu za kumbukumbu za Mwenyezi
Mungu vya kale,
Vitabu wanaambiwa vitabu vya Kwa hivyo kuna mambo ambayo Waislamu hawawezi wakaelewa, si ndio?
kale. Ndio.
Sasa yale ambayo hawaelewi wanaambiwa waulize watu wenye vitabu za zamani, kumbukumbu za zamani. Sasa tunauliza hiyo Qur'ani peke yake, watu hao wa zamani ambao wako na vitabu wanaitwaje? Qur'ani 2 aya yake ya 62. Sikiliza, Qur'ani 2 aya yake ya 62. Tunauliza hao watu ambao Waislamu wanaambiwa wawaulize, na watu hao wako na vitabu za zamani, kumbukumbu ya vitabu ya zamani ya Mwenyezi Mungu, wanawaambia wawaulize wao. Sasa Qur'ani tuambie hao watu ni akina nani? Soma hiyo.
Katika walioamini.
Sasa Qur'ani inasema katika walioamini,
mitume ya zamani,
mitume wa zamani huko
na Mayahudi na Wakristo.
Wanasema walioamini huko kitambo, wanasema ni Wayahudi na nani?
na Wakristo Na Wakristo.
Kwa hivyo kuna Wayahudi na Wakristo waliamini na hao wa zamani ndio wameambiwa wawaulize, si ndio?
na Wakristo zamani, Ndio.
Na hao wa zamani ndio wako na vitabu za si ndio?
zamani, Ndio.
Kwa hivyo Waislamu leo wakitaka kuelewa Yesu ni nani, wanafaa waulize watu waliotangulia, wenye vitabu zilizotangulia ili wapate hakika si ndio?
waliotangulia, tangulia, ya mambo, Ndio.
Maana jana tuliona Muhammad alisema kama Mwenyezi Mungu angelikuwa na mwana ningelikuwa wa kwanza
kumwabudu.
Ina maana Muhammad kama angeonyeshwa ndani ya vitabu za zamani angeelewa Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Lakini kwa sababu hakuonyeshwa akakufa kama hajamjua, basi akakufa bila kumjua Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Lakini leo tunajaribu kuwaonyesha Waislamu wasiingie kwa mtihani kama wa Muhammad, si ndio?
Ndio.
Maana wakiingia hapo hawatakuwa na uzima wa milele, si ndio?
wa milele, Ndio.
Angalia, Muhammad alisema hivi, hebu rudia hiyo haya tunapojenga mada. Qur'ani 43 mstari wake wa 81 ya jana. Sikiliza. Angalia. Kama Muhammad angekuwa hai tungemfikishia ujumbe huu, maana alikiri kwa moyo wake akasema hivi. Akasema aje? Sikiliza.
Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema,
Sema Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema,
angalikuwa na mtoto,
angelikuwa na mtoto,
ningekuwa wa kwanza kumwabudu.
Kwa hivyo Muhammad alijua mtoto wa Mwenyezi Mungu anafaa
aabudiwe.
Anasema Mwenyezi Mungu angelikuwa Kwa hivyo hakufundishwa ya kwamba Mwenyezi Mungu ako na nani?
na mtoto. Ako na mtoto.
Na kama angefundishwa, anasema angekuwa wa kwanza kufanya nini?
Kumwabudu.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo alikufa maskini kama hajajua Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Si ndio?
Ndio.
Nisaidie, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 1 mstari wake ni wa 19. Sasa habari ya Yesu kama mwana wa Mungu, maandiko yanasemaje matakatifu? Tunapongojea Waislamu, najua tunafanya review tu, tunangojea Waislamu wako wapi? Wajitokeze. Mada ya leo ilikuwa je, mbona wanasali siku ya leo, yani Ijumaa, wanasema ni ya ibada. Imeandikwa wapi? Siku ya ibada sahihi ni gani? Ni gani? Wajitokeze wakuje watetee, si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Wakuje watetee. Soma hiyo. Mitume wanasemaje? Soma hiyo andiko.
Inasema hivi, maana mwana wa Mungu,
Maana mwana wa Mungu Kristo Kwa maana mwana Kristo
Kristo Yesu, Yesu wa Mungu Yesu aliyehubiriwa katikati yenu
aliyehubiriwa katikati yenu
na sisi, yaani mimi na Silwano na Timotheo,
na Silwano hakukuwa nini?
hakukuwa ndiyo na siyo,
Hakukuwa ndiyo na
na siyo, bali katika yeye ni ndiyo, Ni ndiyo.
bali katika yeye ni nini? Kwa hivyo ukisikia watu wanaulizana Yesu kama ni mwana wa Mungu, inafaa useme inafaa useme Yesu ni mwana wa Mungu, ndio hivyo.
ndiyo, ndiyo,
Na mitume waliamini hivyo na wakahubiri hivyo hata katika masinagogi. Matendo ya Mitume 9 mstari wake ni wa 20. Angalia Matendo ya Mitume 9 mstari wake ni wa 20. Sasa wale ambao wanampinga mwana wa Mungu si wa kweli, na wala injili yao haitoki kwa Kristo, maana Kristo mwenyewe halikiri na anaendelea kukiri hata leo ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Tosha. Soma hiyo.
Inasema hivi, Matendo ya Mitume 9:20.
Soma.
Mara akahubiri Yesu katika masinagogi.
Sasa hawa ni mitume waliweza kumhubiri Kristo katika masinagogi ya kwamba
yeye ni mwana wa Mungu, Ni mwana wa Mungu.
ya kwamba yeye ni nani? Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu walihubiri ya kwamba yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo wanafunzi wa kwanza walielewa Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Alafu leo Muhammad anakuja nyuma anatuambia hapana, huyo sio mwana wa Mungu. Sasa tusikilize Muhammad ama tusikilize wanafunzi walioishi na Yesu? Kwa kutumia tu akili kidogo ya kukula ugali na miwa, utamsikiliza nani? Utasikiliza mitume hawa? Hebu nisaidie kwanza Mathayo 14 mstari wake wa 34 pia. Tunauliza waliokuwepo pamoja na Yesu. Yesu aliwafundisha haje na aliwaeleza haje na walielewa haje? Tusimsikilize mtu ambaye hakuwepo. Muhammad hakuwepo wakati wa Yesu, kwa hivyo hajui habari za Yesu. Kwa hivyo kumsikiliza Muhammad ni kosa la jinai. Hebu angalia 16:13. Angalia hiyo hiyo Mathayo.
Inasema hivi, Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Soma. Akaenda pande za Kaisaria Filipi,
akauliza wanafunzi wake akasema,
akauliza wanafunzi wake akasema,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, Wengine unena huyu Yohana Mbatizaji,
Wakasema nini? wengine wanasema ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema Yesu ni Eliya, wengine wanasema Yesu ni Yeremia,
wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmoja wapo wa manabii.
Twende.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Yesu akawaambia, Nyinyi wanafunzi wangu mnaninena habari zangu mimi kuwa ni nani?
Simioni Petro akajibu akasema,
Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, Soma.
wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simioni Bar-yona.
Kwa hivyo Simioni alipata alipata ndio?
jibu, Ndio.
Baada ya kusema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Petro akapata jibu. Yesu akaendelea kumwambia chini yake akisema hivi, sikiliza.
Heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia ya kwamba mimi ni mwana wa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hivyo wale ambao watakubali, wataelewa Yesu ni mwana wa Mungu, inamaanisha wamefunuliwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu, si ndio?
Ndio.
Uko hapa leo umevaa kofia sikuoni. Wasalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umepotelea wapi?
Unajua sisi kama kawaida hii mkutano ni yenu, si ndio?
Naam.
Sasa kwa hivyo ni vizuri tunajua na ile mjeni mtatoa watu. Unaona hata jana. Huko so mwenzangu na saa hii nimeng'ang'ana sana ningetoka, lakini nataka mada tukushinda.
Leo unakuja
Hakuna wako.
Sawa. Sasa kesho uko sure utafika kweli?
Sawa. So there is no reason tukanganye watu. Sawa.
Haya.
So naomba niwaeleze the reason why.
Haya, karibu basi utuambie umepotelea wapi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru sana tena ni Bakari. Mada yetu ya jana ilikuwa leo Sabato.
Tuweze kujadili mambo yanayohusu Sabato ama siku gani ya kupumzika bora. Lakini samahani, huu mkutano haukuwa wetu na hatukuwa tumeuandaa. Ni vile walituprovoke na sisi tuko kazi. So mi leo nimechelewa kuchukua vitu za watu mahali kama kawaida, na kwa muda huu nimejaribu niweze kung'ang'ana niweze kujifikisha, na bado niko na vitu za watu ziko kichakani. Nimeona hamna budi niwaendee, niende nichomoe hizo vitu, alafu hii mada tuirushe kesho inshallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, ambaye anachukua uhai wa mwanadamu, ambaye anauhisha uhai wa mwanadamu na anayeweka uhai wa mwanadamu katika mgongo wa ardhi, atatuweka inshallah. Kesho tutapatana hapa. Hii mada ama kuelimishana, hakuna uoga na hakuna vita. Tunapambana kadri muradi tufikishe neno linalostahili. Sina mengi ya kuambia. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sikizeni neno inshallah.
Haya, walaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Safiri salama na kesho hakikisha uko na muda. Haya, maana lazima watu wafahamu ukweli uko wapi, na tunazidi kuwangojea kwa sababu Muislamu amesema tuendelee na hiyo mada kesho. Naomba ufunike Qur'ani, uweke kando, tuongee sasa na Wakristo na ujumbe wao wa wakati, si ndio? Maana ameomba, kama angekuwa amekuja ama kama angejitokeza ndio tungeendelea kufunua Qur'an, kwa sababu tunawaheshimu na pia ameomba funika Qur'an.
Basi
sasa tunaingia kwenye Biblia. Alafu naomba mtayarishe projector, maana nataka tuanzane na mambo ujumbe hapa haraka iwezekanavyo, watu waanze kuelewa na wajipange kuelewa jumbe ambazo zinahubiriwa hapa. Sasa iko hivi, wale wanaotufuatilia, tunaishi katika karne ambayo watu lazima waelewe ni nini wanachokiamini, maana wakikosa kuelewa ni nini wanachokiamini watakuja kulia baadaye. Ndio naona maandiko yanasema kwenye Wakorintho wa pili 13 mstari wake ni wa 5. Sikiliza, soma hiyo andiko. Wakorintho 13 mstari wake ni wa 5. Kama wewe uko maeneo haya na hujui kile unachokiamini, basi wewe umekuwa kwenye imani ya upepo.
inasema hivi,
Uko kwa imani ya upepo, yani hauelewi ni nini unakiamini. Lazima huelewe na uko na right ya kukielewa na pia kuuliza maswali, ukuwe na ukonfahamu, ili usije ukakaa mahali ambapo hauko salama. Hapana, inafaa ukae mahali ambapo pako salama, maana maandiko yanasema hivi. Soma.
Inasema hivi, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani.
Mungu anataka watu wajijaribu ili waone kama wako kwenye Watu wajijaribu ili waone kama wako kwenye Jijaribuni wenyewe ili muone kama mko katika Kwa hivyo kila mtu lazima ajijaribu, Lakini anapojijaribu hajijaribu na akili ya shule ama hajijaribu na mambo ya kidunia.
imani. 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 ajijaribu.
Hapana, anajijaribu kwa kutumia neno, maandiko matakatifu. Anaangalia yanasemaje, yanatuongozaje katika mambo ya ibada. Anaangalia maandiko. Wakristo tumepewa bahati sana, bahati kubwa. Kama kuna kizazi ambacho kimepewa jumbe na jumbe zao ziko very open, ni kizazi hiki cha mwisho. Kupotea itakuwa kupenda kwenu. Kwa nini? Nisaidie, kitabu ni cha Mathayo 29, 11:29. Sikiliza. Tumepewa mwalimu ambaye ndiye Yesu Kristo, akaja paka duniani. Kazi mojawapo ya Yesu aliyokuja kufanya duniani, wengi wanafikiria tu yeye alikuja akakufa msalabani, lakini Wakristo wengi hawajui kwa nini alikufa msalabani na alileta nini. Wengi hawana habari, hawana habari. Wanasema Yesu alikufa msalabani, alikuwa mwana wa Mungu. Muulize Yesu alileta nini na ni nini kilifanya akafa msalabani, hawajui. Lakini ile siku utajua nini Yesu alileta duniani, na hiyo alichokileta ndicho kilichofanya akaenda msalabani, ndio utaanza kuwa Mkristo wa kweli. Lakini kama hujui utakuwa unajidanganya hapo bure tu. Nimekupa andiko gani? Usome andiko.
Mathayo 11:29 inasema, jitieni nira yangu.
Nasema Yesu aliwaambia watu wanafunzi wake wajitie nira yake,
mjifunze kwangu.
Akawaambia wajifunze wajifunze kwake, si ndio?
Kwangu, Ndio.
Wajifunze Kwa hivyo mwalimu wetu mkubwa wa kujifunza kwake ni nani?
kwake Yesu. Ni Yesu.
Tunajifundisha mambo ya Kwa hivyo Wakristo hawafai kujifundisha kwa shule za kidunia kuelewa imani.
imani.
Wanafaa wajifundishe kwa Maana tayari yeye amejitokeza akisema yeye ni mwalimu mkuu, anasema wajifunze Kwa hivyo lazima tusikilize yeye amefundisha nini katika masuala ya si ndio?
Yesu. kwake. imani, Ndio.
Maana alisema hivi katika Mathayo 28 mstari wake ni wa 20. Tunaangalia mafundisho yake. Mafundisho yake ndiyo yanayojenga imani ya kweli, lakini wengi hawazingatii mafundisho yake. Wengi wamezingatia mapokeo ya wanadamu, wamezingatia mambo ya mchungaji wao, vile anawaongoza, vile anawaambia, ndio wanaenda hivyo, lakini hawaangalii Kristo amesema nini. Tunaona wale waliokufa Shakahola hawakusikiliza Kristo alikuwa anafundisha nini. Wao walisikiliza Mackenzie anasema nini, mwishowe wakamalizia Shakahola. Sasa hivyo hivyo ndivyo wengi pia watakavyopotea kwenye kizazi chetu, ambao hawatasikiliza Kristo amefundisha nini kama mwalimu mkuu wa imani. Sikiliza, soma hiyo.
Inasema hivi, na kuwafundisha.
Yesu anasema na kuwafundisha yote,
kuyashika yote niliyoamuru ninyi.
Kwa hiyo tunafaa tushike yote ambayo Kristo Tunafaa tushike yote ambayo Kristo Na hayo ndio mafundisho yanayojenga imani ya kweli ya nani?
aliamuru. aliamuru. Ya Mungu.
Ya Mungu, si ndio?
Ndio.
Kwa mfano, si tumekuwa na fundisho la ubatizo la kwanza.
Ndio.
Tunafaa tubatize kulingana na vile Yesu alivyobatiza, si ndio?
Batiza, Ndio.
Sasa leo kwenye Biblia kuna ubatizo moja. Hebu rudia hiyo andiko, Waefeso 4 mstari wake ni wa 5. Sikiliza. Kuna ubatizo moja, lakini kwenye ulimwengu wetu leo, kwenye makanisa zetu leo, kanisa hili liko na ubatizo yake. Leo kuna watu wanaobatizwa chini ya bendera. Hiyo sijui ni jeshi la wokovu ama ni Jehovah Witness. Wanainua bendera hivi. Angalia, watu wanapita chini wanasema wamebatizwa. Wengine mchungaji anawapangisha line, anaanza kuwasalimia, anaanza kuwasalimia, anawaambia na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Anawasalimia, anawaambia mmebatizwa. Uongo, uongo. Hakuna ubatizo wa salamu. Angalia leo Legio Maria wanang'olewa meno. Kama hujawahi ona Legio Maria, unapata mama ako na mapengo, watoto wako na mapengo, wao wanafikiria walipigwa, kumbe ni ubatizo ilifanyika, hawana meno. Meno mbili hapa inang'olewa, ama kucha, wanaingiza pliers kwa kucha na wanakusomea andiko, mwenye kuvumilia ndiye atakaye Anasema vumilia.
okoka.
Sikiliza, wanakung'oa meno, wanakung'oa kucha. Lakini ubatizo hiyo ya kung'oa kucha, tunafaa tujiulize kabla tujang'oa kucha, iliwahi fanyika wapi katika Biblia? Hiyo ubatizo ya kupita chini ya bendera iliwahi fanyika wapi kwenye Biblia? Maana tufai kuamini kitu ambacho hakijaandikwa. Kanisa lolote ambalo linaamini mambo ambayo hayajaandikwa kwenye ibada yao, hao ni kanisa la uongo na haliwezi kuwa la Mungu, haliwezi kuwa la Mungu. Nimekupa andiko gani?
Waefeso 4:5.
Sikiliza.
Bwana mmoja.
Kuna Bwana mmoja kwenye Biblia hii.
Imani moja.
Kuna imani moja kwenye Biblia hii.
Ubatizo mmoja.
Ubatizo ni mbili.
Moja.
Lakini nje ya Biblia ubatizo ni Ndani ya Biblia Nje ya Biblia Ndani ya Biblia Nje ya Biblia Sasa tufate ubatizo wa Biblia ama tufate ubatizo wa wanadamu?
mingi. mmoja. nyingi. mmoja. nyingi. Ubatizo wa Biblia.
Hiyo ni homework yako. Angalia. Kwa hivyo leo watu wamedanganyika kwenye nyumba za ibada wakisema tuko salama, wakisema tuko salama, niko ndani ya Yesu, niko salama, si ndio?
Ndio.
Wanasema tunaenda Kalvari, tunaenda Kanani. Lakini Kanani hamwezi enda kama mzingatii kweli ya Kristo. Hakuna. Hakuna. Maandiko yanasema hivi, sikiliza. Yohana 8 mstari wake wa 30. Angalia. Wote ambao wataenda Kanani lazima wawe wamesikiliza mafundisho ya kweli. Lakini wote ambao hawatasikiliza Mafundisho ya kweli, wao wameandaliwa moto wa jehanamu. Sisome hiyo andiko.
Inasema hivi, naye alipokuwa akisema hayo,
Yohana 8:31.
Inasema hivi, Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi
Tuende. Yesu akawaambia wale Wayahudi waliofanya nini?
waliomwamini, Mwamini, Ndio.
Waliomwamini, si ndio? Soma.
Ninyi mkikaa katika neno langu.
Kwa hiyo wale ambao wamemwamini Kristo wanafaa wakae katika Kwa hivyo wale ambao wanamwamini Kristo wanafaa wakae katika neno Leo Wakristo ulimwenguni wanasema wamwamini Kristo, lakini tunapowapima hawakai kulingana na neno la nani?
neno la Kristo. lake. La Kristo.
Wanabatiza ubatizo wa wanaenda siku ya ibada ya si ya Wanabatiza ubatizo wa sio ubatizo wa lakini wanajiita Angalia, uko wapi wewe?
uongo, uongo, Yesu. uongo, Yesu, Wakristo.
Uko wapi wewe unayenisikiliza sasa hivi? Unamsikiliza Kristo ama au msikilize? Sikiliza, wanafunzi wa Kristo wanamsikiliza katika maandiko, alafu endelea chini yake inasema nini?
Inaendelea kusema hivi, ninyi mkiwa katika neno langu,
wakikaa katika neno lake,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Na wanaokaa kwenye maandiko hao ndio wanafunzi wa kweli. Alafu
inaendelea kusema hivi, tena mtaifahamu kweli,
na hao wataendelea kufahamu kweli,
nayo hiyo kweli itawaweka huru,
nayo hiyo kweli itawaweka huru, itawaweka huru siku ya mwisho. Kwa hivyo tunafaa tuenzi kweli, tutafute kweli, tuangalie kweli nasemaje katika maandiko. Tusiwe tu kwa kanisa tumetulia, tunasema kanisa letu nzuri, limejengwa na mawe, limewekwa mabati mpya, tuko na viti mzuri, lakini hakuna kweli. Kama hakuna kweli, hiyo uzuri ni ya bure. Angalia, angalia, watu lazima wafahamu kweli. Ndani ya Biblia imani ni moja, lakini nje ya Biblia imani ni nyingi. Leo nje ya Biblia kuna imani ya Ori, si ndio?
Ndio.
Kuna imani ya Mackenzie, kuna imani ya Legio Maria, kuna imani ya SDA, si ndio?
Ndio.
Sasa imani ya Biblia ni gani kati ya imani nyingi zilizoko duniani? Maana hutawahi ona Ahori ameingia kwa kanisa la Legio Maria ati anawahubiria, ama amewahi ona?
Hapana.
Hawezi ingia. Kwa nini? Hata kubalika, maana kile anachokiamini na Legio Maria wanachokiamini ni tofauti.
Ni tofauti.
Wala hutaona SDA ameenda kuhubiria Wakatoliki kwa kanisa yao. Kwa nini? Kile Katoliki wanaamini na kile SDA wanaamini ni tofauti.
Ni tofauti.
Kwa hivyo hao wako na imani yao, SDA wako na imani yao.
Yao.
Kwa hivyo nje ya Biblia tuko na imani nyingi, lakini ndani ya Biblia imani ni moja. Sasa wale ambao wataelewa imani hiyo moja, hao ndio watakuwa wanafunzi wa Kristo. Sasa jukumu ni kwako uangalie hiyo imani moja ni gani, inaaminiwa kivipi, inaaminiwa kivipi. Angalia leo watu wameamini uongo, na nakuwekea hapa sasa hivi nikuonyeshe uongo. Angalia, tayarisha haraka hizo video, watu waanze kuona. Tunaangalia, tunachambua, si ndio?
Ndio.
Sisi hatusemangi kuja kesho, hapana. Tunawaambia direct, hii ni uongo, Hii vile wanafanya ni uongo, Angalia mada ya leo, manabii wa uongo.
Ni uongo. Ni uongo.
Mada ya leo, sikiliza, tunawachambua manabii wa uongo. Unajua Kenya hii imekuwa advanced katika ukora wa imani. Kama kuna nchi ulimwenguni ambayo iko na mafundisho potovu tena iko na manabii wengi wa uongo ni Kenya. Tulianza na Pastor Kanyari, si ndio? Weka maji kwa gilasi na tuzibishana bishana na wewe, tuma 310. Wekelea maji kwa gilasi na utume 310 na tuzibishana bishana na wewe, si ndio?
Ndio.
Si alikuwa anasema hivyo? Wakenya walituma pesa, walituma 310. Walituma 310, walituma. Angalia, nani wa kwanza alijua Kanyari anadanganya? Nani wa kwanza? Nani wa kwanza? Nani wa kwanza alijua Kanyari anadanganya? Si ni serikali?
Ndio.
Wakristo walikuwa wapi?
Wamelala.
Walikuwa wapi? Si wao ndio walifaa wamjue kwanza, si ndio?
Ndio.
Wanafaa. Angalia, Yesu anasema hivi kwenye kitabu cha Mathayo 7 mstari wake ni wa 15. Angalia, Yesu alionya mapema akasema hivi, sikiliza.
Inasema hivi, jihadharini na manabii wa uongo,
Soma. Yesu alikuwa ameonya kanisa la kweli, aliwaambia wajiadhari na manabii Kwa hivyo kanisa alifai kuvamiwa ama alifai kuwa surprised na manabii wa uongo.
wa uongo. Wa uongo.
Wanafaa kuwa macho na wanafaa wajue tabia za wa manabii Lakini Kanyari alipotokelezea kama nabii wa uongo, hakuna hata Mkristo mmoja alijua.
wa uongo.
Hakuna. Walikuwa wanatuma 310. Na nawaambia tusibishane bishane, si ndio?
Ndio.
Weka maji kwa gilasi, tuma 310 na tusibishane bisha Mtu wa kwanza aliyejua ni tapeli ni nani?
bishane. Serikali.
Si ndio?
Ndio.
Mtu wa pili aliitwa Jicho Pevu. Jicho Pevu alishangaa, ala, huyu jamaa anasema anahubiri ukweli, anafanya miujiza, waache niende kwa kanisa lake. Akaenda na hidden camera na akawafuatilia, akaona sarakasi ambazo tutaona hapa, sarakasi ambazo wachungaji wengi wanafanya, manabii wa uongo, sikiliza, wanafanya. Akatoboa siri. Anaitwa Jicho Pevu, Muislamu huyo Jicho Pevu. Kwa hivyo manabii wa uongo wanaharibia sifa Ukristo ulimwenguni, na kazi yao, angalia kwenye kizazi cha Yeremia, manabii hao walipotokelezea. Hebu nisaidie Yeremia 14 mstari wake ni wa 14. Angalia, si ati sisi peke yetu ndio manabii wametokelezea wa uongo, hapana. Kwa kila kizazi, wakati wa Yeremia, wakati wa Elia walitokelezea wakiwa wanaaminisha watu waamini Mungu Bahari. Manabii wa Bahari walikuwa 450, manabii wa Bahari. Elia aliweza kupambana nao mpaka ukweli ukajulikana. Angalia Wakati wa Yeremia akiwa hai 14:14, sikiliza.
Yeremia ngapi?
Yeremia anasema hivi, Bwana anamwambia Yeremia akimwambia hivi.
14:14 Yeremia.
Inasema aje?
Inasema hivi. Ndipo Bwana akaniambia,
ndipo Bwana akamwambia Yeremia,
hao manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu mimi.
Akawaambia kuna manabii wanatabiri uongo kwa
jina langu mimi.
Kwa hivyo kulikuwa na manabii kipindi cha Yeremia. Kipindi cha Yeremia wanatabiri Kwa hivyo tabia moja ya manabii ni kutabiri ni kutabiri Na tutawachunguza hapa.
uongo. uongo, uongo.
Sikiliza. Kuja tayarisha video wewe ya kwanza. Ingekuwa umeshatupa. Sikiliza. Mungu akamwambia vile wanatabiri tabiri, si hata saa hii wanatabiri.
Ndio.
Hata nimesikia Ori ametabiri dunia inaisha August. Ama hujaona wewe?
Iko.
Anasema dunia inaisha August tarehe 2, dunia inaisha tarehe 2 August. Angalia, nitafutie hiyo andiko, hakuna mtu ajuaye sawa wala siku. Sikiliza. Yaani leo Nabii Aori ametikiza dunia. Anaitwa the mighty prophet of God. Anyoange ndevu huyo. Amekula pesa ya kinyozi. Ameshtua ulimwengu. Dunia inaisha August date 2. Sikiliza. Lakini nitakustua hapa, huyo sio nabii wa Mungu. Wewe usimame dakika 5. Sikiliza, nitakustua. Angalia. Angalia. Umeipata hiyo andiko ama endelee na ile?
Hiyo inasema,
sikiliza.
Marko 13:33.
Sikiliza vile Biblia inasema.
Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo.
angalieni, kesheni, ombeni, Soma.
Mfano wake ni kama mtu.
Mfano wake ni kama mtu.
Inasema 35.
Soma.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba.
Kwa hivyo hakuna mtu atakayejua wakati Yesu Soma.
anakuja. Kwamba ni jioni,
hatujui kama atakuja jioni
au kwamba ni usiku wa manane,
ama atakuja usiku wa manane,
au awikapo jimbi,
ama liwikapo yani jogoo ya asubuhi iwikapo, hatujui kama atakuja hiyo masaa.
jimbi,
Soma.
Au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala.
ama asubuhi, Si ndio?
Ndio.
Amesema anakuja siku fulani?
Hapana.
Amesema haijulikani kama atakuja usiku wa manane ama jioni ama Lakini leo kuna nabii amejitokeza anasema hapana, mimi nimejua anakuja August mwezi wa 8.
asubuhi.
Oi! Mwezi wa 8 amewaambia. Mwezi wa ngapi?
Wa 8.
Tarehe 2. Watu wajipange. Dunia inaisha. Si amewaambia hivyo?
Ndio.
Amewaambia dunia inaisha tarehe Tarehe 8 mwezi wa pili.
8.
Sikiliza. Na hii ni mara ya pili akipredict ikifail. Angalia. Kwa hivyo kwa kila kizazi kumekuwa na manabii wa uongo. Sikiliza, rudi kwa Yeremia sasa. Kwenye kizazi cha Yeremia, Mungu akamwambia Yeremia, hao manabii mimi sijawatuma. Kwa hivyo hata na leo kuna manabii ambao hawajatumwa na Mungu, wamejituma wao, na nitakuonyesha sasa hivi. Wamejituma wao, hawajatumwa na Mungu. Simalizie hiyo andiko tupige hatua.
Inasema hivi, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu,
Bwana akamwambia Yeremia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina la nani?
La Mungu.
Kumbe hawatumiangi jina lao.
Hapana.
Nakuja anasema Mungu anakubariki, Mungu anakuona, si ndio?
Ndio.
Mungu atakubariki, wanatumia jina la Mungu, lakini ni wa uongo.
Ni wa uongo.
Soma.
Mimi sikuwatuma,
Mungu anakiri, anasema sijawatuma wala mimi sijawaamuru.
wala sikuwaamuru, Mimi sikusema nao.
Mungu hajasema nao. Yeremia alishangaa, ala, kumbe hata na mimi kwenye kizazi chao kuna manabii ambao hawajanena na Mungu. Sasa Mungu, Yeremia alipoambiwa hivyo, Mungu anaendelea kumwambia katika Yeremia 1 mstari wake ni wa 10. Sikiliza. Kwa sababu kumeexist, kumepatikana manabii wa uongo, Mungu anampatia Yeremia mission ya kuweza kudeal nao. Hata kwenye kizazi chetu lazima tudeal nao proper. Tufundishe watu waelewe manabii wa Mungu ni wanakaaje, manabii wa shetani wanakaaje, manabii wa uongo wanafunuliwa kivipi, kazi zao ni zipi. Kila kizazi kuko na wajumbe wa Mungu ambao wanakemea maovu. Kuna wajumbe wa Mungu ambao wanaurudisha misingi ya zamani iliyochafuliwa na Ibilisi. Sasa wewe ndio utakuwa tayari kusikiliza, na ni jukumu lako kujua ni nani mjumbe wa Mungu. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi, Yeremia 1:10.
Sikiliza.
Angalia,
Mungu akasema sasa, angalia,
nimekuweka leo juu ya mataifa.
Mungu akamwambia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili ung'oe, ili ubomoe, ili uharibu, ili uangamize,
na juu ya falme, ili kung'oa, na kubomoa, na kuharibu, na kuangamiza, ili kujenga na kupanda,
ili ujenge na Swali, Mungu anamwambia Yeremia aende abomoe nyumba za watu?
na kupanda. Hapana.
Anamwambia anang'oa, sio amemwambia ili ung'oe?
Ndio.
Alikuwa anaenda kung'oa mahindi za watu?
Hapana.
Ama maharagwe?
Hapana.
Hapana. Alikuwa anabomoa mafundisho ya manabii wa uongo walioweka ndani ya watu. Alikuwa anang'oa imani potofu iliyojengwa ndani ya watu kwenye karne yake. Hata na sisi lazima tung'oe. Wekelea hii tuone anasema nini huyu, anasema nini?
Watu wanafanya wasiseme ukweli. Anaangalia sadaka, akiangalia sadaka anafurahia.
Macho iko kwa sadaka.
Kwa sadaka.
Angalia. Na kwa macho,
kwa macho sadaka.
Ameanza kufurahi. Mbona ameanza kufurahi? Mbona ameanza kufurahi? Vile ameona watu wanaweka anafurahi. Anajua mkate imeingia. Sikiliza. Jua mahali unatoa sadaka yako, sio kila sehemu unatoa. Sadaka inafaa itolewe mahali ambapo ujumbe wa kweli unahubiriwa. Sio kama hawa alikuwa amekasirika watu wakianza kutoa. Vile anaona inaendelea kuwa nyingi anaanza kuchangamka mpaka anafurahi. Simwekelee. Angalia. Alafu nisomee kwanza wa Filipi 3 mstari wake ni wa 18. Angalia. Kuna wachungaji ambao wamefanya tumbo zao kuwa Mungu. Yaani wamefungua kanisa kwa ajili ya kushibisha tumbo zao na kusomesha watoto wao, kuendeleza maisha yao, lakini hawana haja na maisha yako ya kiroho. Leo wachungaji wa leo, sikiliza. Na Paulo aliwaona. Wa Filipi 3 mstari wake ni wa 18. Sikiliza.
Inasema hivi, Inasema hivi 19, mwisho wao ni uharibifu.
soma. Soma anzia verse 18.
Inasema hivi, maana wengi
Maana wengi wenenda ambao
huenenda nimewaambieni mara nyingi habari zao,
na Paulo ameonya habari za hawa watu. Soma.
na sasa nawaambieni hata kwa machozi,
Paulo anasema hata kwa macho,
kuwa ni adui za msalaba wa Kristo,
kuwa ni adui za msalaba wa nani?
Wa Kristo.
Na hawa watu ni adui za msalaba wa nani?
Wa Kristo.
Maana hawajainua kweli ya Kristo, wameinua tumbo zao, kwa hivyo wanakuwa maadui na Kristo.
Ya Kristo, tumbo zao, Na Kristo.
Soma.
Mwisho wao ni uharibifu,
Mwisho wao ni uharibifu.
Mungu wao ni tumbo, Ni tumbo.
Mungu wao ni nini? Mungu wao ni tumbo. Lazima ujue ni sadaka yako inaenda wapi. Sikiliza, kama inaenda hapa, my friend, umepotea, umepotea. Hebu soma Warumi 16:18.
Inasema hivi, Kwa sababu walio hivyo,
Sikiliza. Kwa sababu walio hivyo
hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo,
hawamtumikii Bwana wetu
Yesu Kristo.
Walivyo hivyo wanayotamania pesa, si ndio?
Ndio.
Anaangalia vile inakuja, anafurahi, anaanza kucheza cheza, si ndio?
Ndio.
Anaanza kufurahi, mawazo yake kwa Hawamtumikii Mungu.
pesa,
Malizia.
Bali matumbo yao wenyewe,
Bali wanatumikia matumbo yao wanatumikia matumbo yao wanatumikia matumbo yao Ndio manabii ambao tuko nao leo.
wenyewe, wenyewe, wenyewe.
Kanyari aliwachota Kanyari kabla mumgundue, alikuwa ameshajenga, alikuwa ashanunua gari. Sikiliza, angalia manabii wa uongo, tumbo, wekelea ingine, tafuta ingine. Sikiliza, usipatikane hapa na watu watauliza pesa zao walipeleka wapi. Pesa za Mungu zinafaa zifanye kazi ya Mungu, lakini hazifai kushibisha kiongozi peke yake. Hapana, inafaa ifanye kazi ya Mungu, na pesa ya Mungu inafaa iwekwe mahali ambapo kazi inafanyika, ukweli inahubiriwa. Si ati mnatoa kwa kanisa na kanisa haihubiri. Zinaenda wapi kama kanisa haihubiri? Zinaenda wapi? Si ndio mchungaji anakula peke yake?
Ndio.
Lazima atoke ahubirie watu, watu waelewe ukweli alio nao, na hiyo ndio kazi ya sadaka. Wahudumu wanaohudumu wapokee kipato chao
Kutoa.
kwa kutosha. Sikiliza, na kazi yao ifahamike. Weka hii tuone.
Wanampigia magoti mchungaji.
Angalia hawa nabii wao wanapokuja wanapiga magoti, wanapiga magoti. Angalia leo watu wameleweshwa, ndio huyu anatoka.
Anafunguliwa mlango.
Akifungua mlango anahakikisha amepiga magoti. Huyo ni dereva.
Wanamsujudia kama Mungu.
Weka pause. Haufai kupigia mwanadamu magoti. Lakini leo pastor anapopita amefundisha washirika wake, nipigieni
Magoti.
magoti. Hii ni kosa la jinai. Sikiliza, hata malaika wa mbinguni hawaruhusiwi kunipigia mimi magoti ninayehubiri. Hawaruhusiwi kupigia mwanadamu magoti malaika, na nitakutolea andiko sasa hivi. Lakini leo kanisani, sikiliza 3:14.
Kwa hiyo nampigia Baba magoti.
Kwa hivyo Baba wa mbinguni ndiye anafaa pigiwe nini?
Magoti, sio mwanadamu.
Sio mwanadamu, Wala mimi sifai kupigiwa magoti, sifai. Lakini leo angalia hawa. Sumalizie hiyo andiko.
Inasema hivi, kwa hiyo nampigia Baba magoti.
Kwa hiyo nampigia Baba magoti,
ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa.
Ambaye kwa yeye ubaba wote wa mbinguni na wa duniani Kwa hivyo ukiona Mkristo anapigia pasta wake magoti, inamaanisha amemwenzi pasta wake ni Mungu
unaitwa. Ni Mungu wake.
Sikiliza, Mungu pekee ndiye anafaa pigiwa magoti na mwanawe Yesu Kristo, wa Filipi 2:9. Sikiliza, Ndio unaona wakati pia tunaomba tunafaa tupige magoti, maana tunajipeleka mbele za
Mungu.
Mbele za Mungu, lakini si mbele za mwanadamu. Leo watu wameenzi mapastors mpaka wanawapigia magoti. Soma hiyo andiko
Wafilipi 2 inasema hivi: Kwa hiyo tena Mungu
2:9. Soma. Kwa hiyo tena Mungu
alimwadhimisha mno,
alimwadhimisha mwanawe mno,
akamkirimia jina
akamkirimia jina lililo bora
lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu
Soma. Ili kwa jina la Yesu Kwa hivyo goti linafaa lipigwe kwa jina la nani?
kila goti lipigwe. La Yesu.
Kwa hivyo jina la Yesu kila goti lifanywe nini?
Lipigwe.
Lakini si kwa jina la pastor. Hakuna andiko kama hiyo. Hakuna andiko kama hiyo. Hebu enda kitabu cha Ufunuo. Ufunuo nafikiri ni 22:9. Yohana aliyeandika kitabu cha Ufunuo Yohana, malaika alipomtokelezea, angalia, Yohana akataka kumsujudia, akataka kupigia malaika magoti. Sikiliza vile malaika alimwambia.
Inasema hivi, 22:8.
Soma. Soma.
Nami Yohana ndimi niliyoyasikia na kuyaona mambo hayo. Na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nimsujudie, nisujudu mbele ya miguu ya malaika.
Nilitaka kusujudia mbele ya malaika, alipiga magoti mbele ya malaika.
Ya malaika.
Malaika akamwambia haje?
Yule mwenye kunionyesha hayo, naye akaniambia, Angalia, usifanye hivi.
Alafu akasema nini? Angalia, Malaika akasema usifanye hivyo.
Mimi ni mjoli wako,
Mimi ni mtume tu kama wewe, mjoli wako,
na wa ndugu zako manabii,
mimi ni ndugu yenu wa manabii. Soma.
Na wa wale wayasikiao maneno ya kitabu hiki,
Na wote, mimi ni ndugu na wa hao wote wanaosikia maneno ya kitabu Kwa hivyo akamkataza asimpigie
hiki. magoti.
Lakini leo kwa kanisa wanapigiwa nini?
Magoti.
Imani za uongo hizi hizi. Angalia.
Inasema msujudie Mungu tu.
Maandiko yanasema tumsujudie Mungu peke yake. Sikiliza, kuna mwingine. Angalia, wekelea ingine.
Na kielelezo bora cha hayo yote huwa ni hiki: kupandwa kwa Roho Mtakatifu. Panda tu, panda mbegu, panda tu.
Angalia. Hii ni KTN inachambuanga hizi vitu. Enda KTN utakuwa unaziona hizi. Taona vile alizungumzia hapa. Tuko na short, tafuta ile mrefu yenye ujumbe. Tunawachambua manabii wa uongo, si ndio? Maana leo watu wameamini manabii wa uongo, na nitakuonyesha manabii wa uongo utawatambuaje. Maana Yesu alisema lazima tuwajue.
Tuwajue.
Si alisema mtawajua kwa matendo yao.
Ndio.
Si usome hiyo Mathayo ni 7:10 na ngapi? 15. Anamalizia akisema mtawatambua kwa matunda Matunda yao.
yao.
Kwa hivyo lazima tuangalie matunda yao. Je, ni matunda kutoka kwa Kristo ama ni ya kipekee yao? Sikiliza, lazima watu wafahamu. Soma hiyo andiko.
Maandiko
7:16.
Inasema nini?
Mtawatambua kwa matunda yao.
Lazima tufunue matunda yao.
Yao.
Sasa hayo matunda yao ndio tunachunguza tuone kama ni ya kweli, Si ndio?
Ni ya kweli. Ndio.
Haya, tuangalie matunda haya. Huyu anaitwa the mighty prophet of God, Owuor.
Dr. Owuor.
Sikiliza.
Mawili ya kuwasoma.
Plus 5 more, 27.
Tena kuongezea 5 basi ya kuwa 27.
But we will manage, right?
For the Lord himself
For the Lord himself
shall descend from heaven with a shout,
shall descend from heaven with a shout,
with the voice of the archangel,
with the voice of the archangel,
and with the trumpet of God.
And with the trumpet of God.
And the dead in Christ shall rise first.
And the dead in Christ shall rise first.
Then we who are alive and remain
Then we who are alive and remain
shall be caught up together with them in the clouds
shall be together with them in the clouds To meet the Lord in the air.
to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord.
And so shall we ever be with the Lord. So you see that now. That is the event here.
Hilo ndio tukio hapa.
That is this vision here, January 15th,
Hayo maono hapa Januari tarehe 15,
when they were lifted up to enter.
Walipoinuliwa juu kuingia.
He that speaks with you
Yeye anayezungumza nanyi
has already heard the voice of the archangel
tayari amekwisha sikia sauti ya malaika mkuu na amri ya Mungu.
and the command of God.
Weka pause. Ali tayari ameshasikiliza nini?
Sauti ya malaika mkuu, ya tarubeta.
Sauti ya tarumbe Amesikia, lakini sisi hatujasikia.
Haya, kwa sababu umesikia, tuambie ilikuwa inalia aje? Wekelea.
I have heard the throne announcement.
Nimesikia tangazo kutoka kwa enzi.
So I know each and every word. I know each and every word. They are playing around with the microphones here.
Ndivyo basi najua
I know each and every word here. Don't play around, please. I beg you, because I'm really fading off right now, my strength. He that speaks with you here,
yeye anayezungumza nanyi hapa
he has heard every word
amesikia kila neno
that the archangel will say on that day.
ambalo malaika mkuu atalisema katika hiyo siku,
Even the trumpet of God.
hata tarumbeta ya Bwana.
Now I will present the way the trumpet will sound for the first time globally on TV.
Sasa nitawasilisha jinsi ambavyo hiyo tarumbeta italia kote kote katika ulimwengu kote kote.
I'll present it for the first time.
Nitaiwasilisha kwa mara ya kwanza.
The trumpet will sound in the sky
Tarumbeta italia katika anga namna hii.
like this.
Sana.
That is how the trumpet will sound.
Hivyo ndivyo tarumbeta itakavyolia.
Now for the first time I believe it.
Sasa kwa mara ya kwanza nimeiachilia kote kote ulimwenguni.
Globally. I know every detail of that day.
Najua kila vipengee vya hiyo siku.
So what a tremendous thing to listen to the messenger.
Basi ni jambo la ajabu kiasi gani kumsikiliza mjumbe.
Weka pause. Ati anasema amejua na amesema italia hivyo vile amesema. Pepe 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 pe. Sauti ya Mungu italia hivyo, si ndio? Na anasema tayari amepresentiwa, si ndio?
Ndio.
Na amesikia na watu hawajasikia.
Hawajasikia.
Wacha tuulize Biblia, sauti hiyo itakaposikiwa itasikiwa kwa mtu mmoja ama itasikiwa kwa watu wengi? Sisome hiyo andiko, Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wake ni wa 16. Sikiliza. Manabii wa uongo. Na tutakuja kwa hii mandevu. Sikiliza saa hii tu.
Inasema hivi: Kwa sababu hiyo Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
Soma. Kwa sababu hiyo Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu.
pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Kwa hivyo sauti yake
Itasikika, nao waliokufa Kristo Watafufuliwa kwanza.
katika watafanya nini? Kwa hivyo sauti ikisikika, wafu wanafanyaje?
Wanaisikia, Wanafufuliwa kwanza.
Wanafufuliwa. Lakini huyu anasema amesikia, lakini hatujaona waliofufuliwa.
Waliofufuliwa.
Kwa hivyo huyu ni anadanganya hii kanisa yake na watu wako hapo wamefurahi.
Ni muongo already. Wamefurahi.
Huyu sio nabii wa Mungu.
Hata ako na mandevu.
Kama kuna kanisa lake hapa, naomba pasta wake ajitokeze aje amtetee. Huyu sio nabii wa Mungu. Sikiliza, huyu ni nabii wa uongo. Huyu alikuwa ni daktari wa akili United States huko ng'ambo. Baadaye ilipofika mwaka wa 207, 208, 204, 205 akaresign kazi. Akasema nimeonyeshwa na Bwana, mimi ni mighty prophet of God. Akasema yeye ndio nabii mkuu. Sikiliza. Akaanzisha ministry inayoitwa Repentance and All Holiness. Huyu. Lakini Yesu alisema tutawajua kwa matunda yao, si ndio?
Ndio.
Angalia. Huyu sio nabii wa Mungu. Kwa nini? Sifai kusema kwa maneno yangu, lazima nitumie maandiko, si ndio?
Ndio.
Nisaidie Ezekieli Ezekieli 5:1, tuangalie.
5:1.
Nabii wa Mungu anaweza kuwa na mandevu hivi, anyoangi. Nabii wa Mungu anaweza kuwa anadanganya. Sikiliza. Wacha tuanze na hii mandevu.
Inasema hivi.
Unajua manabii wa leo wa uongo wako na nguvu zao kwa pete na kwa fimbo zao, na nakuonyesha hapa leo. Sasa huyu nguvu zake ziko kwa mandevu. Ile siku ataruhusu hizi ndevu zinyolewe, kanisa yake inakufa hivyo, inaisha. Hiyo ndio ukweli nawaambia. Hii ndio naona hanyoangi. Sikiliza, soma hiyo.
Ezekieli 5:1 inasema, Nawe mwanadamu, jipatie upanga mkali, kama wembe wa kinyozi jipatie, ukaupitisha juu ya kichwa chako, na ndevu zako, Ndevu zako.
Soma. Nawe mwanadamu, jipatie upanga mkali ukanyoe kichwa chako na unyoe pia nini? Si huyo ni Ezekieli nabii wa Biblia?
Ndio Ndio.
Anaambiwa anyoe, si ndio?
Ndio.
Na huyu Ezekieli wa kipindi chetu Anajiita nabii, si ndio?
Ndio.
Ananyoa?
Hapana.
Kwa hivyo huyu sio nabii wa nani?
Wa Mungu.
Hata Paulo aliyeandika Biblia, unajua alinyoa?
Ndio.
Sikiliza. Matendo ya Mitume 18 mstari wake ni wa 18.
Inasema hivi.
Yaani Paulo aliyeandika nyaraka nyingi kwenye Biblia, nyaraka 13. Yeye mwenyewe alinyoa, alafu wewe hujaandika hata gazeti. Nakuja unasema mimi ni nabii wa Mungu na sinyoi ndevu. Nini iko kwa hii ndevu? Ni siri gani iko hapa? Maana manabii wa Mungu wananyoa. Soma hiyo.
Inasema hivi.
Twende.
Matendo ya Mitume 18:18.
Sikiliza.
Baada ya hayo
Paulo anasema baada ya hayo
Paulo akazidi kukaa huko siku nyingi,
akazidi kukaa huko siku nyingi,
kisha akaagana na ndugu, akaabiri kwenda Shamu, na Priscilla na Akila wakaenda pamoja naye.
kisha akaagana na ndugu, akaabiri kwenda Shamu, Alafu
alipokwisha kunyoa kichwa chake huko Kenkrea,
alipokwisha kunyoa kichwa chake huko Kenkrea,
maana alikuwa ana nadhiri.
Alikuwa na nadhiri, akanyoa kichwa na nadhiri zake, yani ndevu akanyoa. Hebu enda Wakorintho ni wa kwanza 11:14. Sikiliza. Maandiko yanasema hivi, mwanamume afai kuwa na nywele ndefu. Sikiliza, afai kuwa na nywele ndefu, haifai. Sosome andiko.
11:14 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Inasema nini?
Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake?
Na huyu ako na nini?
Hakuna nywele ndefu.
Kwa hivyo hii ni nini?
Ni aibu.
Kwa hivyo huyu akubaliani na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo huyu sio nabii wa nani?
Wa Mungu.
Maana kama angekubaliana na Mungu angefanya nini?
Angenyoa hizo ndevu.
Hiyo ni ukweli. Sasa unataka nini iseme? Si neno la Mungu linasema?
Linasema.
Si ndio?
Ndio.
Wekelea mwingine. Ingine.
Raila Amolo Odinga is now baptized.
I baptize you in the name of God the Father,
Huyu hata labda ndiye aliroga baba, hajawahi pata kiti tangu amuingize kwa maji.
God the Son, and God the Holy Spirit.
And with those few words,
Tafuta ingine tu. Hiyo hata haina maana.
Kuja mama na mfuko yako. Si wewe. Kuja na mfuko yako. Hiyo ni mfuko ama ni kamunyore? How can you be smart then you put this, you carry this one? What for? Ni ya nini? Eh? Wapi bagi yako? Are you confused? Umechanganyikiwa? It's okay. Achana naye tu. Utabebaji kama mfuko hii? Au wewe ni mganga? What is this?
Paper bag.
Paper bag. Ya nini?
Siliweka leso.
Uliweka leso na kitambaa. Na kwa nini umevaa raba?
Angalia. Ukiingia kwa kanisa la mtu hivi ndio utafanyiwa. Sasa huyu mama anadhalilishwa mbele ya watu. Huyu anaitwa komanda.
Anawekwa aibu.
Anawekwa aibu. Tafuta ingine. Sikiliza. Kanisa la Mungu, kwanza Mungu anasema watu wanafaa waingie na waabudu pasipo kusumbuliwa. Lakini leo kuna watu ambao wanaingia kwa kanisa za watu wanatusiwa, na nitakuonyesha sasa hivi wanatusiwa. Kanisa lolote ukiingia unatusiwa, si kanisa la Mungu. Wekelea hii kwanza.
Now, again, we are supposed to eat the bread, but they're going to eat special bread before they eat this.
Haya, weka pause.
If Jesus
Sasa hii ilikuwa ni kesha. Hii ni kanisa moja kule South Africa. Akawaambia we are supposed to eat the bread, maana walikuwa wamefunga. Sikiliza, akawaambia tunahitaji tukule mkate. Sikiliza, anasema the bread from above, mkate unaotoka mbinguni. Wekelea.
Jesus can turn water into wine, fish into his body, huh? Loaves from the boy into what? Into what? Into his body. People can eat. So I'm going to give them food from above. And they're going to eat for this year, 2014. Huh? Huh? People are fasting, but they're going to eat the fulfillment from above. Wake up! Stand up!
Weka pause. Sikiliza.
Amewaambia tunaenda kukula mkate, si ndio?
Ndio.
This year 2014, si ndio?
Ndio.
Ilikuwa ni mwaka wa 2014. Alipowaambia hamkeni, walianza kulia kama umbwa. Walianza kulia kama kondoo. Siwekele. Nini imewageuza?
Stand up. Upright. Attention. Close your mouth. Okay, I see food outside. Look at that. Look at that food. Be quiet. Be quiet. Okay, go and eat. Go and eat. Go eat outside. Go quickly.
Wamewaambia waende nje. Wakienda nje wanaanza kukula nyasi. Huyo ni pastor.
Wanakula the food from above. Ndio hiyo chakula from above.
Eat quickly.
Watu wamerogwa kurogwa yenyewe. Hiyo ni kanisa, mchungaji anapea watu chakula. Watu wanakula nyasi.
Eat quickly. Today, no time. No time. You eat quickly. Limited time today.
Hiyo ndio makanisa ya leo.
Weka pause. Sikiliza. Hata Washakahola walianza hivi. Sikiliza. Wamekula nyasi. Na wamama ndio
Wengi.
mahali popote utakapoingia kwa kanisa wapate wamama ndio wengi. Hapo hakuna ukweli.
Chunguza.
Chunguza. Sikiliza, maana wamama wanadanganyika kwa haraka.
Kwa haraka.
Hata kwa Ng'ang'a ukienda wamama ndio wengi. Ukienda Mavueni kwa Ezekiel wamama ndio wengi. Ndio wanapangana na mabasi kila siku kwenda huko, kwenda kupeleka sadaka za waume zao huko. Sikiliza. Sasa hawa wanakula, anawaambia it is food from above, ni chakula kitokacho mbinguni. Wanakula nyasi. Kwani Mungu ambaye tunamtumikia alisema nyasi ni chakula cha nani? Hebu nisaidie, kitabu ni cha Zaburi. Zaburi nafikiri ni 104 verse 14. Angalia. Mungu anasema uyameesha majani. Uyameesha majani kwa ajili ya wanyama. Sikiliza.
104 verse 14 Zaburi.
Nyasi ni chakula cha ng'ombe. Mwanadamu hafai kukula. Lakini huyu anakuja anasema hapana, hii ni chakula ya Mungu, kuleni. Angalia, soma hiyo.
Zaburi 104 verse 14 inasema, huyameesha majani kwa makundi,
Huyameesha majani kwa makonde
na mboga kwa matumizi ya mwanadamu.
Kwa hivyo mboga ndio matumizi ya nani?
Ya mwanadamu.
Kwa hivyo mboga ndio matumizi ya nani?
Ya mwanadamu.
Alafu nyasi Mungu akaitenga iwe ya ng'ombe. Sikiliza. Kwa hivyo leo wanadamu wanaoamini manabii wa uongo wanalishwa vitu na hawa wamerogwa, hawa haliwatupia sijui nini. Watu hao wakiwa hapa ni wateja, Kenya wanafanya hata hawajui. Hawa hawajui. Hawajui. Hawa. Angalia, huyu ukienda ukimuita Mama Shiko,
Kiingereza inasema hivi.
Kilemi unafanya nini? Evelyn unafanya nini? Hata kusikia, angalia. Hata kusikia, hata elewa. Wameambukizwa mapepo. Soma Kiingereza.
Inasema hivi. He causeth the grass to grow for the cattle.
Yaani amemeesha majani kuwa chakula cha Lakini leo pastor anakuja anasema ni chakula cha binadamu, Uongo.
wanyama. cha binadamu.
Wekelea. Tutoke hapo. Haina sauti.
Where's your husband?
Just got engaged. Proposed to me last month.
There is a very strong man that disturbing you.
I know.
This is the second attempt now.
Okay, you are very young. Because I say, if you are not delivered, you people separate again. Okay? So there's a mark in your body.
Oh.
Who are you?
Oh!
Talk to me. Talk to me. Talk to me. Who are you?
Who are you this?
Okay? Who are you?
What have you done to her?
I'm the spiritual husband.
Uh-huh. As the spiritual of what have done to this woman?
Haya.
You don't want your wife to be delivered?
You finish.
Amemguza tu huyo mwanamke akatupa focus. Akaanza kubehave differently. Sikiliza, anaanza kupiga nduru.
Turu.
Sasa ni nini hiki ambacho amemtupia? Maana alikuwa salama, si ndio?
Ndio.
Wameanza kuongea vizuri, ameingia kwa alipomgusa hivi akatupa ka lose control.
Kwa ibada
Si usikilize, wekelea.
What have you finished in her life?
I do.
Because you are exposed already. What have you finished?
So stand up and wait there.
I'm not gonna say nothing.
Her career? Uh-huh.
I'm not saying nothing.
Her career?
So when you deliver, you become your wife.
Her family?
A marriage.
Right?
Her marriage?
I don't even know how come she got engaged recently.
Mm-hmm. Speak out! What have you done to her life?
She tried to go to uni. She was thinking, I'm gonna do criminology. She didn't even finish it.
Mm-hmm.
She didn't. I did it. She's very smart. She got a very bright star.
Why you don't want her to prosper? To prosper.
Because she can sing very well, but she didn't even know she can sing.
Wekelea ingine. Sikiliza. Takuja tuangalie nini imemfanya akuwe hivyo sasa hivi. Sikuwe na haraka, sikiliza. Ekelea ingine. Sikiliza. Kama kuna uongo mkubwa ni kuhusiana na kipindi hiki cha Roho Mtakatifu, ati watu wanapokea kanisani. Anauliza, mnahitaji Roho? Pokea.
Wanaanguka,
Na wakipokea
wanaanguka, Wanavunja viti.
wanafanya nini? Sasa lazima tuangalie kitendo hiki kitendo. Roho wa Mungu amewahi angusha. Kama Roho wa Mungu amewahi angusha, basi msomaji, na wewe kuwe tayari
Mwalimu, kuanguka pia mimi, Ndio.
kuangushwa, si ndio? Lakini kama hajawahi angusha, hawa watakuwa ni manabii wa Maana kwenye Biblia ama kwenye kanisa hatufai kufanya kitu ambacho
uongo. hakijaandikwa.
Inamaanisha huyu akifanya hii kitu kinafaa kiwe
kimeandikwa.
Maana kama utafanya kile ambacho hakijaandikwa, inamaanisha hiyo ni kanisa Lakini kanisa ya Yesu lazima tufate, maana alisema nitawatumia Roho, si ndio?
yako. Ndio.
Sasa aliambia wanafunzi, Wakakaa katika Yerusalemu.
Ndio. Ndio.
Ikafika siku ya kupokea hiyo Roho Mtakatifu.
Ndio.
Inaitwa siku ya Pentecostal, si ndio?
Ndio.
Pentecostal Day, si ndio?
Ndio.
Ilipofika walikuweko mahali pamoja. Soma Matendo ya Mitume 2:1.
Inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwako wote mahali pamoja.
Wanafunzi walikuwa wamekaa wote mahali pamoja.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi.
Soma verse 2.
Inasema hivi, ndio nasoma.
Soma.
Ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Mstari wa 14 inasema, Inasema hivi, wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Soma verse 4 hapo. Wote wakafanya nini?
Wakajazwa Roho Mtakatifu.
Na huyo anasema anajaza nini watu?
Roho Mtakatifu.
Wanafunzi wakajazwa nini?
Roho Mtakatifu.
Huyo anasema anajazwa nini?
Roho Mtakatifu.
Anajaza watu Roho Mtakatifu.
Ndio.
Na anapowajaza
wanaanguka.
Mitume wakajazwa Aya soma.
Roho Mtakatifu. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Aya soma verse 14 walipojazwa.
Inasema hivi, Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11.
Sikiliza. Kwa hivyo walipojazwa, Petro pamoja na wale 11 walifanyaje?
Walisimama.
Na hawa
wanaanguka.
Petro na huyu Huyu ni roho moja?
walisimama wanaanguka. Hapana.
Huyu ni roho tofauti na
wa Petro, Ndio.
wa mitume, si ndio? Sikiliza, wacha tuulize Ezekieli. Ezekieli nabii. Sikiliza. Msomaji, nisaidie kitabu cha Ezekieli 2 mstari wake ni wa kwanza. Alafu kama kuna swali, Kuna swali hapo?
Kuna swali pia. Ndio. Tusome Ezekieli kwanza.
Wacha tusome Ezekieli alafu atauliza swali lake.
Atauliza swali.
Angalia. Lazima tusikilize Biblia inafundisha nini.
Ezekieli 2:2.
Inasema haje?
Naye aliposema nami,
Wakati Mungu aliposema na Ezekieli nabii,
roho ikaniingia,
Roho wa Mungu akafanya nini?
Ikaniingia, ikanisimamisha.
Roho ikamwingia Ezekieli, akafanyaje?
Akasimamishwa na roho.
Lakini hawa roho inapowaingia wanafanyaje?
Wanaanguka.
Lakini Ezekieli wa Biblia nabii alifanyaje?
Alisimamishwa.
Sasa nyinyi mnaanguka kama nani?
Mlijifundisha kwa nani Huyu roho anayeangusha ni wa nani?
kuanguka?
Si ndio?
Ndio.
Sio ndio swali tunafaa tujiulize?
Kweli.
Na huyu roho anapowaingia watu wanakuwa hawajielewi.
mteja,
Huyu roho ni wa nani? Si ndio?
Ndio.
Si lazima tujiulize?
Lazima.
Hebu nisaidie 3 kwanza 24. Hiyo hiyo kitabu cha Ezekieli.
Ezekieli 3:24.
Kama wewe unaanguka na Yesu hajawahi anguka, wala Yesu hajawahi angusha, ama mitume hawajawahi angusha, na wewe unaangushwa, wewe ujue kwa imani nyingine na Yesu, kwa imani nyingine na mitume. Soma hiyo andiko.
Ezekieli wa Biblia 3:24 inasema, ndipo roho ile ikaniingia,
na iseme, roho wa Mungu akamwingia Ezekieli,
ikanisimamisha kwa miguu yangu.
Ati Ezekieli akaanguka,
ikanisimamisha kwa miguu yangu,
akasimama kwa miguu Lakini leo akiingia, nguvu zinaisha kwa miguu, watu wanafanya nini?
yake. Wanaanguka.
Wa Biblia walifanyaje?
Walisimamishwa.
Mitume Ezekieli wa Biblia Ezekieli wa Mavueni
walisimamishwa. alisimamishwa. anaangusha watu.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.